Kuna watu wengi katika maeneo yetu ya Marungu Ward wako na masters, wako wengine wako na ma PhD na wengine wako na madegrees na wengine wako na madiploma ambapo wana qualify kupata kazi katika serikali yetu ni ya Kenya. So ombi langu ni kwamba sisi kama watu wa UDA tunapinga vikali matamshi ya huyo mheshimiwa wa Taveta ya kwamba yeye ndo atakuwa anatembea akipanga chama ya UDA, akipanga watu wa UDA ama akipanga maswala ya Taita Taveta. Sisi tuko hapa tunamwambia Bwire, bwana, you are an MP wa Taveta, wewe sio mbunge wa Voi, wewe sio MCA wa Marungu Ward, you are nothing here in Voi. So we are warning you ya kwamba tafadhali wewe fanya siasa zako Taveta, panga watu wa Taveta. Kuna baadhi ya watu huko Taveta until today hawajapangwa wa UDA. Tuko na Didas Mzirai alisimama ubunge Taveta na chama ya UDA, until today hajapangwa, lakini wewe unakuja hapa una dictate, unasema ya kwamba so and so amesoma, nani hajasoma? Watu wengi ambao wako katika taifa letu la Kenya ama wako katika hii sehemu ya Taita, wengi wamesoma, they are qualified, wamesimama na chama, wamekufa na chama until today. Wengine pia vyombo zao zimekuwa auctioned na maauctioneers, wamewekwa wapi? Kwa hivyo sisi tunamwambia Mheshimiwa Salim Mvurya ikufikia kwamba if you are going to kuteua mtu yoyote apate kazi katika hiyo nafasi, hatuna shida. Wewe angalia loyalist wa chama, ita watu wote, angalia qualification, mwenye ana qualify mpatie. Lakini kudeclare kazi barabarani, mtu anakuja anasema tumesoma na huyu ama amekuwa rafiki yangu, we will not allow that. Hatutakubali hiyo. Kama ni urafiki, wewe ni wakili, uko na ofisi yako katika Nairobi, uko na maofisi kila mahali, tafadhali declare nafasi vacancy katika hiyo ofisi yako, weka marafiki zako hapo. Lakini nafasi katika serikali yetu hii ya Kenya, hiyo nafasi iko katika wale loyalist wa UDA na loyalist ambao kama kuna broad based government, huyu tunajua alikuwa ODM, huyu tunajua alikuwa UDA, broad based government. Wewe marafiki, unataka marafiki wako wote wapate kazi na wale ambao wamesimama na chama cha UDA watakaa wapi? Kwa hivyo sisi ombi letu limfikie Rais William Ruto na limfikie Salim Mvurya ya kwamba whatever happened there, si tumeenda pale kusensitize the community mambo ya UDA party, tumeenda kuuza sera ya Rais William Ruto, tumeenda kuuza sera ya Haika kuwa senator, tumeenda kuuza sera ya wanachama wa UDA kuwaelezea vile watajiunga na chama. Sisi wengine hatuna haja ya kupata saizi, sisi tunatengeneza share zetu ya 2027, but I'm here fighting for wale UDA loyalist, wale ambao leo hii hatujui hali yao vile iko. Most of them unakuta they are in rentals, wameshindwa kulipa. Most of them wanataabika. Most of them sahii hata wengine wamehama Taita, wengine wamejitoa katika UDA, wengine they are here wanataka kujinyonga. So tuko hapa kutetea, na niko hapa na ndugu yangu Malusha Abedi. We are here, tunasema ya kwamba hatuna wivu na mtu yoyote na hatuna haja na kazi na hizo kazi ambazo zimetoka. Sisi tunataka hizo kazi zimetoka zipewe wale loyalist wa UDA. Sisi tuko tayari tungojee tupangwe na rais 2027 and beyond, but hizi nafasi zimetoka, please hizi kazi ziende kwa watu ambao wana support Rais William Ruto na wana support chama ya UDA.